Mheshimiwa Mwenyekiti, nakushukuru kwa kunipa fursa. Awali yoyote nitumie nafasi hii kwanza kumshukuru Mwenyezi Mungu, lakini la pili nitumie kwa dhati kabisa kumshukuru na kumpongeza kwa dhati Waziri wa TAMISEMI na manaibu wake kwa kazi ambazo wamekuwa wakifanya. Mheshimiwa Mwenyekiti, labda mimi nianzie alipoishia ndugu Mabula. Mheshimiwa Mwenyekiti, nadhani umewadia wakati kama bunge na kama nchi tutazame mfumo wetu wa budget na budget process, kwa sababu kwa uzoefu huu mdogo nilionao ambao tumekaa humu ndani, kila mwaka tunakuja tunalaumu kutokufikia malengo. Nadhani umewadia wakati wa kureflect na kuangalia, je, mfumo wetu wa kujadili budget na kupanga budget kama nchi unatatua matatizo tunayoyataka? Umefika wakati wa kukaa muda mwingi kuangalia revenue side kuliko expenditure side. Yaani tutumie muda mwingi kuangalia ni namna gani serikali itapata mapato ili yaweze kwenda kutatua changamoto ambazo zinatukabili. Tusipofanya namna hii, Mheshimiwa Mwenyekiti, tutakuja kila siku hapa kuinyoshea kidole serikali. Sisi wenyewe ndio tunapitisha hiyo budget ambayo kila mwaka tunaiona kwamba haifikii malengo, lakini hatu provide solution katika matatizo ambayo tunakabiliana nayo. Kwa hiyo nadhani umewadia wakati wa kuisaidia serikali sisi kama bunge, na tuangalie kanuni zetu na sheria. Je, mfumo wetu wa kujadili bajeti unajibu mahitaji yetu? Kwa hili ni jambo la kwanza ambalo nitaka niseme, Mheshimiwa Mwenyekiti. Jambo la pili ambalo nitaka niseme, Mheshimiwa Mwenyekiti, nataka niongelee kidogo kuhusu TAMISEMI. Responsibilities zilizoko katika Wizara ya TAMISEMI ni kubwa sana. Mahitaji yaliyoko katika TAMISEMI ni makubwa sana. Mfano, Mheshimiwa Mwenyekiti, pale kwetu Nzega tumejenga kituo cha afya cha Zogolo. Serikali ilitupatia fedha kama 500 million shilling. Tumejenga nyumba za watumishi 5, tumejenga instructions zilizoletwa theater, tumejenga OPD, tumejenga wodi ya kina mama, tumejenga sehemu ya theater ya kina mama kujifungulia na nyumba za wafanyakazi. Changamoto inayotukabili leo ni vifaa tiba. Vifaa tiba, wakati tuna majengo yaliyokamilika, vifaa tiba hatuna. Ningeiomba serikali, na Mheshimiwa Waziri alifika pale akaiona, naibu waziri alifika akaiona, na mimi niwapongeze sana kwa maamuzi ya kutumia force account katika kujenga miundombinu katika kata zetu na vijiji vyetu. Imeleta matokeo mazuri sana. Lakini jambo la pili ambalo nitaka niombe, tufanye stock taking majengo yaliyoko sasa hivi ambayo yameshajengwa na nguvu za wananchi na mchango wa serikali yana mapungufu kiasi gani ili yaweze kutumika. Nzega tumejenga zahanati katika vijiji 17 ambazo ni nguvu za wananchi na tumefika katika level ya kuwezeka. Tumetumia fedha zetu za ndani 700 million shilling kwa ajili ya kusupport infrastructure hizi, lakini bado hazijakamilika. Ni vizuri ningeiomba TAMISEMI ideploy timu katika kila halmashauri iende ikafanye tathmini ya miundombinu iliyopo ambayo haijakamilika, tuweze kuikamilisha, halafu tuanze phase 2. Tunajua kwamba hatuwezi kuwa tumemaliza changamoto zote, lakini angalau tuwe tuna kazi ambazo zimekamilika 100%. Hili ni muhimu sana. La pili, Mheshimiwa Mwenyekiti, nitaka niongelee swala la TARURA. Umewadia wakati Wizara ya Fedha na Wizara ya TAMISEMI kukaa chini kutafuta chanzo sahihi, kwa sababu tusipokuwa na chanzo sahihi ambacho kiko dedicated kwa sheria, ambacho kinaelekea kusaidia TARURA, bado TARURA itabaki inapata ratio ya asilimia 30 wakati ina mzigo wa asilimia 70 mpaka 80 ya matatizo ya miundombinu, kwa sababu TARURA anachokipata ni kile ambacho kinakuwa shared na TANROADS. Kwa hiyo umefika wakati wa kuevaluate. TARURA inafanya kazi kubwa sana, na inafanya kazi kubwa kwa sababu Ni muhimu upande wa central government wakaelewa, wakulima wako vijijini, wanapovuna mazao yao wanahitaji kuyatoa vijijini kuyaleta kwenye barabara za TANROADS kwenda sokoni. Kwa hiyo kama kutakuwa hakuna miundombinu sahihi ya kutoa mazao vijijini, mazao haya yatabaki shambani, yatakosa soko, na tathmini zipo. Post harvest loss ni kubwa sana katika nchi yetu, na mengine ni kwa sababu tu ya miundombinu. Kwa mimi ningeshauri wataalamu wakae, tutafute vyanzo vya mapato. Tunaona chanzo cha mapato cha shilingi 50 cha maji kinavyosaidia swala la maji ambacho tunakipata ni reliable source, inaenda moja kwa moja kwenye mfuko wa maji, inaenda kutatua changamoto za maji. Umewadia wakati wa kutazama reliable source ya TARURA ambayo itakuwa kisheria, ambayo itakuwa ring-fenced, itakayoenda moja kwa moja kwenye mfuko wa barabara wa TARURA. Jambo jingine ambalo nitaka niiombe serikali, Mheshimiwa Waziri, Nzega tulitengeneza mradi na tukaamua kuanza kuutekeleza kwa fedha zetu za ndani kabla ya kupata support ya kutoka central government. Tumeamua kuanzisha a transport hub katika mji wa Nzega na tumeleta maandishi serikalini. Tumeimprove revenue ya stendi ya mji wa Nzega. Sasa hivi tumeanza kuitumia temporary. Tumeshapeleka maandiko Wizara ya Fedha na wataalamu wa Wizara ya Fedha wamekuja hadi halmashauri ya mji wa Nzega, wametembelea, wameangalia viability ya mradi. Tunaomba hizi fedha na tuko tayari kusaini makubaliano na Wizara ya Fedha ili turudishe hizi fedha ziwe revolving fund, kwa sababu tuna uwezo, mapato tutakayoyapata we can pay back kama loan kutoka sehemu nyingine, na hii itatuondolea matatizo katika halmashauri yetu. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa nini nazungumzia hili kwa nguvu? Kwa sababu I'm not a believer wa kufukuzana na mama ntilie, bodaboda na watu wadogo wadogo kukusanya mapato katika halmashauri. Na sasa hivi central government inachukua mapato ya local government. Na mimi ningewashauri chukueni na service levy ije tu central government, kwa sababu kuna confusion katika local government. Service levy kisheria iko kwenye sheria kabisa. Anayetakia kutathmini na kujua turnover ni TRA. Ile figa inapelekwa halmashauri, halmashauri akakompute 0.03, lakini mfanyabiashara akifika kwenye halmashauri anakutana na kigingi. Watu wa halmashauri wanaambia hapana bwana, hii tathmini hapana, na sisi tuna makadirio yetu. Kwa hiyo kumeanzishwa mtindo wa clustering. It is against the law. Kwa hiyo kama tunaona local government control mechanism ya service levy haiwezekani, Mheshimiwa Jafo, wakabidhini TRA, kwa sababu sasa hivi hela zote zinaenda central government, wakabidhini tu ili tupeleke kwenye revenue authority kila kitu. Ili hii ni opinion yangu. Mheshimiwa Mwenyekiti, jambo jingine ambalo nataka niombe serikali, halmashauri ya mji wa Nzega tumejenga shule ya wasichana imekamilika. Tuna changamoto moja, tunaomba uongee na Wizara ya Nishati watupelekee umeme. Iko porini, wananchi walitoa, na wewe unaifahamu na serikali naishukuru kwa sapoti mliotupa. Tunaomba ili shule hii ya watoto wa kike ya boarding school ya Mwanzoli mtusaidie umeme ufike, ili sekondari hii watoto wetu wa kike waweze kwenda. Jambo jingine ambalo nataka niombe serikali, tumejenga maabara sisi tumekamilisha, tumefikisha juu, tunaombeni support kutoka central government. Tuna maabara 18, tunaomba mtusaidie kumalizia nyumba za walimu 10 katika mji wa Nzega ili tuweze kutatua changamoto zinazotukabili katika local government. Mwisho, Mheshimiwa Waziri, naunga mkono na washukuru sana, asanteni sana.
Asante sana Mheshimiwa Bashe. Asante sana Mheshimiwa Hussein Bashe.